Usinishike kwanza.
Tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa tu umekana mtoto si wako, umekana una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari.
Hii gari inarudi. I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Hapana. Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Kitu ya kwanza sitaki kwenda kwa koti. Kitu ya pili huyo amenikosea. Nimeishi kuvumilia na huyu mtoto. Ati juu alikuwa ananiambia John akikuja Kenya anakuja na gari. Kuna nyumba tumejenga, John akikuja tutaingia.
Anti, sikuwaifikiria siku moja atakuja kuniruka.
Hapana.
Unasema sikupatiangi pesa na nakujanga na kupea cash.
Unakataa kusimama na mimi na kama mimi ni mama mzazi.
Na si nakujanga na kupatia cash.
Unangojea mzazi wako atoke kwa shimo umsaidie. Nimeona pesa na macho nikashangaa.
Anti, sasa
Na ninaishi hii nyumba ya mabati Esther. Tunaishi nyumba ya mabati ukiwa unatumia hiyo pesa yote. Angalau nitafutie hata ka one bedroom. Ndio nakuuliza Esther, unasema sijasimama na wewe. Wewe ungekuwa mtu mzuri, hii pesa at least ulikuwa unapewa. At least ungekuwa unanichota, ningesimama na hiyo ngori.
Auntie.
Lakini wewe unaniachilia mtoto.
Auntie, Nimetoka kukuambia tu saa hii auntie, nakupatia.
Esther, hebu sikiza. Shida yako Esther, utakangi kushindwa na ndio unaonanga unapotezanga mambo hivi.
Si nimetoka Auntie, si ulikuwa unajua zile vitu zote nafanya.
Staki, staki.
Auntie, si unajua ile nyumba najenga na nikakwambia na kujengea.
Kwanza nisikiza.
Nilikuwa nimekwambia na kujengea.
Staki story.
Kwani saa hii ndo unakuja kuniruka?
Esther, hebu sikia.
Si saa hii ndo umekuja kuniruka?
Tusikize. Ni John amekuja nikamwambia unakaanga kwa nyumba yangu, si ndio? Unararanga hiyo nyumba mara ngapi? Unararanga mara ngapi?
Mbona saa hii ndo umekuja kuniruka auntie?
Unakujanga, unaoga, unachukua na mauba asubuhi, unakuja kunigongea gate saa 9, unaenda.
Sinakujaga.
Kwa wiki mtoto anakuonanga mara moja.
Auntie, si unajua zile kazi nafanya.
Kwa wiki kazi gani?
Auntie, si unajua zile kazi nafanya. Si wewe unajua zile manyumba najenga.
Kazi na unisaidii Esther.
Auntie, nilikwambia kwa sasa usitake pesa.
Unajua mimi
Nilikwambia kwa sasa usitake pesa auntie. Saa hii tu ndio nakuja kuniruka.
Shida yako utakangi kushindwa. Shida yako utakangi kushindwa Esther. Nisikize niongee kitu moja moja. Kitu ya kwanza, mimi naendaga vibarua za nguo Esther. Si ni kweli? Nanunulia huyu mtoto pampa kila siku. Mtoto unajua huyu mtoto anakulanga special diet. Esther, hata kuninunulia unga ya mtoto. Shopping mara ya mwisho nilifanyia lini?
Lakini auntie, saa hii ndio unakuja kuniruka mara ya mwisho.
Ulifanya shopping mara ya mwisho lini? Hapana. Hata sikukuruka, sikukuruka.
Dakika ya mwisho. We umeniruka auntie, wacha nikwambie. Umeniruka kwa sababu ati juu ulikuwa unangojea sukari kutoka kwa John.
Esther, Esther, Hata maneno si sukari.
Sasa ulikuwa unafikiria, auntie, ulikuwa una expect utalipwa zile pesa na pati yangu, ulikuwa una expect utapatiwa pesa kama hizo.
Maneno si sukari. Esther, hata wewe sikiza. Ungekuwa mzuri, ungekuwa mzuri, hiyo message nimeona 200,000, 50,000, 20,000, na bado uko na wanaume wengine wa kando kando hapa.
Ulikuwa una expect utapatiwa pesa kama hizo auntie, hata wewe. Na wewe si unajua ninajenga. Si unajua ninajenga. Na si unajua ninajenga.
Wewe si mtu mzuri. Mimi siwezi simama na wewe.
Mimi nilikwambia nakujengea nyumba moja, si ndio?
Ungekuwa
Ulikuwa unataka nikupatie pesa ama ulikuwa unataka nikujengea na tulikuwa tumeagree?
Kama mtu mzuri ungekujanga unaniambia auntie, nimepewa 200,000, 50 ni yako.
Tulikuwa tumeagree.
Hata usinipe 100, 50 ni yako auntie. Unaniambia auntie,
Wewe na wewe auntie pia hata wewe unapenda pesa sana, achilia kibeti yangu. Hii kibeti yangu achilia, kibeti yangu ni ya nini?
Hata sitaki kibeti, hata sitaki kibeti yako.
Hata wewe auntie unapenda pesa sana.
Sikupenda pesa.
Napenda pesa. Si ati ni nini auntie unapenda pesa?
Mimi ni lazima ningesimama na ukweli. Ni lazima ningesimama na ukweli.
Ungesimama na ukweli aje auntie?
Juu nimeona simu nikaona na macho na mdomo.
All of a sudden wacha nikwambie.
Baada ya kuona na mdomo, baada ya kuona na macho nimeona na mdomo.
Auntie, wacha nikwambie.
Hiyo pesa Esther, tuongee ukweli.
Sikiza, hebu sikiza kwanza.
Hiyo pesa iko wapi?
Auntie umeongea sana.
Pesa iko wapi?
Auntie unaongea sana.
Pesa iko wapi? Wewe hutaki kusikia ukweli?
Ni mara ngapi? Ni mara ngapi tunaendaga na wewe kwenye najenga?
Pesa iko wapi? Pesa iko wapi?
Auntie, hata unaongea sana.
Pesa iko wapi?
Pesa yangu kwa mfuko, si nilikuwa nimekuambia nakupatia.
Pesa iko wapi? Pesa iko wapi?
Pesa niko nazo kwa account.
Na kwa nini huku umenipatia kama John hajakuja? Kwa nini?
Na si nilikuwa nimekuambia nakujengea auntie.
Tena Esther, wewe unaenda kulala na mwanaume hana kitu, unakataa kijana mwenye anakuja kutusaidia. Unajua sasa sasa ningenunuliwa gari.
Awe na wewe auntie, hata wewe saa zingine elewa.
Esther, si ulikuwa umeniambia unaletewa gari.
Auntie, saa zingine elewa.
Sasa umefanya gari iende ni ujinga.
Mtu ako mbali. Mimi ni mwanamke, wacha
Umefanya gari iende ni ujinga. Ningekuwa msichana kama wewe, Ningesimama na huyo kijana. Ule mwanaume amekuzalia hata akusaidii ni wa mjengo.
Auntie, sikia.
Unawacha kijana ako Amerika, ni kutongozwa na mwili.
Hata we auntie. Hata we auntie.
Sitaki story yako.
Mimi ni binadamu auntie.
Hebu
Sasa unajua mimi ni binadamu.
Mwanaume akupei kitu, ile pesa unatumiwa na John, wewe unapeleka mwanaume maisha, unalipa Uber, unalipa hoteli, na ni pesa hata usaidii mtoto mwenye umezaa.
Okay. Auntie nikuulize.
Ai.
So auntie nikuulize, huyu ako na mtoto?
Ana mtoto.
Mtoto ni wa nani?
Amezaa na baba ya huyo kijana ako ng'ambo.
Auntie, ni nini mbaya?
Na usiambie huyo kijana.
Auntie, nini mbaya?
Amezaa na baba ya John.
Si hizo vitu zote tulikuwa tumeweka ni siri na juu nilikuwa
Na baba ya John, usiambie huyo kijana. Hapana.
Aya, auntie wewe ulijua?
nakupatia pesa. Kwani ulikuwa unataka pesa ngapi auntie?
Nilijua. Nilijua hata Saidi ako mimba, alikuwa anagonjeka. Mimi naenda kibarua, msichana anakuja ananiambia, msichana anakuja ananiambia sikuli, nimeambiwa na daktari sikuli.
Cheki, hizi ni do nilikuwa nimekubebea hapa. Auntie, hizi ni do nilikuwa nimekubebea hapa.
Mimi naenda kung'ang'ana vibarua, mimi unaniona hivi naendanga hata mjengo.
Okay.
Naenda kubeba mchanga na wheelbarrow.
Okay. Wewe ulijuaje mimba ni ya baba ya John?
Nilisikia wakiongea. Huyu mwanaume hata hawahi kuja kwangu na shopping.
Nani huyo baba ya John?
Huyo baba ya John.
Amewahi kuja na shopping.
Ashai kuja na shopping. Wakakuja akaniambia nisiongee.
Auntie, si tulikuwa tumeagana usitoboe siri.
Na mimi nikamwambia yule kijana akitoka ng'ambo, wewe ujishike vizuri, ukinunuliwa gari, utulie, tununuliwe nyumba, ndio sasa we utoke huyu kijana, tunasikizana.
Kijana.
Lakini huyu ajui mambo ya siri. Yeye amebeba mimba kwa sasa tunaongea.
Ako na mimba.
Ako na mimba tu ya huyu mwanaume.
Wewe ulijua ako na ya huyo baba John bado.
Auntie, si tulikuwa tumeagana.
Ya huyo baba ya John.
Auntie, wewe si ndio ulikuwa umenipatia mchoro ya kwenda kutoa hiyo mimba.
Sitaki mambo yako. Sitaki mambo yako. Sitaki mambo yako.
Wewe si ndio ulikuwa umeniambia nianze kutoa hiyo mimba.
Umefanya tupoteze pesa. Umefanya tupoteze mimba.
Lakini si wewe ulikuwa umeniambia nitoe hiyo mimba.
Mimi sijaiongea kitu na wewe.
Wewe ndio ulikuwa umeniambia hivyo. Awe auntie, wacha hizo.
Sijui hata siku ya hata nilikuwa hata ule mwanaume huyo baba ya John venye ulimleta kwa nyumba, nilimwambia hiyo ni laana.
Acha hizo auntie, na nilikuwa nimekupatia. Sikiza. Sikiza, acha
Wewe
Ulimwambia ni laana.
nikwambie.
ukaniambia hakuna laana kama hizo. Ukaniambia wewe unakula John lakini hakuna mahali unaolewa na John, unaolewa na huyo baba yake. Ndio wewe niliambia.
Na sasa mbona auntie, na mbona auntie?
Baba ya John ako na kama miaka ngapi? Ni mzee mzee ama ni
60, kona miaka 60 anaenda 70. Mzee, mzee kabisa.
Lakini auntie wewe tulikuwa tumeongea aje?
Na mbona wewe unafanya hivyo?
Mimi nilikuwa nagojea John, nilikuwa nagojea John mzee.
Auntie, nilikuwa nimekuambia aje? Sikia, tulikuwa tumeongea na auntie. Auntie nyamaza kwanza hata mimi niongee.
Kumbe kijana unapoteza kijana, ukaenda naye ukachukua babu yako.
Nyamaza hata mimi niongee auntie.
Yeye analala na baba ya John. Na anajua ni baba ya John.
Mzee. Anajua vizuri. Hakuna kitu ajui.
Wewe mbona unafanya vitu kama hizo nani Esther?
Hakuna. Unajua akizindikisha John akienda airport, ndio walijuana na huyo mwanau.
Auntie, ni siri zote umetoboa. Sasa unafikiri utakuwa unasaidiwa na nani? Juu mimi ndio nimeishi kukusaidia, unafikiri utasaidiwa na nani auntie?
Hapana. Nitatafuta namba ya John juu nimemwambia ukweli na atajua.
Aya, akusaidie venye alikuwa.
Ukae umejua.
Unafikiri sasa atakusaidia venye alikuwa?
Ikiwa hiyo pesa yote umepewa hujai nisaidia, sasa ndio utanisaidia.
Na si nilikuwa nimekwambia na kujangia ukuwe na rento.
Na nini? Na nini? Na nini ndio umeharibu kila maneno yote umeharibu.
Na si nitamaliza, si bado niko na do.
Umeharibu, umeharibu.
Si bado niko na do.
Eri nisimame na Nyambura wangu. Kulea watoto wa dada yako ni sumbufu sana. Na venye wewe mmekula pesa zangu ukisoma.
Saa hii ndio umekuja kunigeuka.
Hapana, hapana, hapana.
Saa hii auntie ndio umekuja kunigeuka.
Hata mama yako angekuwa ako uhai ungelala kwangu leo hii.
Kwani unafikiri saa hii sina pesa?
Ai, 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 ai.
Auntie, saa hii umefikiria sina pesa?
Una kitu.
Nani amekwambia si mimi? Wacha nikwambie, sikuangi nimelalia masikio auntie, hata ukiniona hivyo.
Una. Sasa mfereji ya pesa imeingia matope.
Hata huyo baba unasema si ati hana pesa, hata huyo baba yake ako na pesa.
Mfereji ya pesa imeingia matope. Juu hata John juu amejua ukweli, hata baba yake hataona hata shilingi, na ni yule mwanaume hata hawezi enda mjengo. Na kama ingekuwa ni mwanaume anaenda mjengo ni kitu ingine.
Okay, auntie sana auntie nataka utoboke kila kitu.
Sasa alikuwa anakula kijana yake. Sasa mmeharibu, wewe umeharibu, mwanaume ameharibu, umepotezwa. Na heri mwanaume juu ako na watoto wengine.
Kwani si nitabaki nikikula babake? Si nitabaki nikikula babake?
Auntie,
Nani amekwambia babake hana pesa?
Utamkula na nini na hawezi enda hata kibarua huyo mwanaume venye nilimuona ni goigoi.
Nani amekwambia hana pesa?
mwanaume anakaa ako na pesa.
Goigoi, mzee. Mzee hata hawezi jiinulia hii mawe. Hata nashindango anapelekananga wapi na huyu.
So
Hata naonanga ile pesa anapeangwa na kijana anapeanga huyo mwanaume.
Tuone nani atakuwa nakusaidia.
nikuulize swali auntie. Auntie kukuuliza. Huyo mzee ako na familia.
Umekuja hapa kutoboa siri ukisema sikusaidiangi.
Si ako na familia.
Kina John ako na bibi.
Hata na wanaume wengine wakubwa kuliko John. John nilisikia huyo aliniambia ni namba 4 John.
John namba 4.
Namba 4. Kuna wale wazee wakubwa hata kuliko wasichana wangu.
So kitu kinafanya mkosane na huyu utoboe siri zote ni venye hutaki kwenda kwa koti ama ni venye huyu anakukosea?
Mimi kitu ya kwanza sitaki kuenda kwa koti. Kitu ya pili huyo amenikosea. Nimeishi kuvumilia na huyu mtoto. Ati juu alikuwa ananiambia John akikuja Kenya anakuja na gari. Kuna nyumba tumejenga, John akikuja tutaingia, si tutakuwa tukikaa kwa ghorofa juu, wewe utakuwa ukikaa chini. Hiyo yote imepotea. Sasa hata nikisimama na yeye ana pesa. Pesa yote anakunywanga na kujanga akiwa mlevi. Si heri niongee ukweli.
Huyu ni mlevi. Huyu ni mlevi.
Hata sasa hii tuende bedroom. Machupa hizi sijui zinaitangwa aje mawaini nini zimejaa hivi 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 kwa ndiro yake. Msichana Hata hajajikombolea kwa nyumba, nakaa na yeye. Akianza kulewa Monday to Monday.
Analewa.
Monday to Monday. Acha niongee ukweli juu maneno.
Aya, kuna kitu uliongea ukasema hana wazazi. Kuna wazazi ama
Singekaa naye juu ameharibu kila kitu.
So pia wewe anakutumia vibaya.
Ananitumia juu nimemlea kuenda mjengo. Tena nimechukua mtoto wake, nimevaa ile kiatu the same same ya shida. Huu mtoto ukamuona sabuni hanunui. Namwambia Esther, nitumie pesa nitafute msichana angalau anifulie nguo juu hii kibarua naenda ni ngumu sana na ninafulia mtoto manguo. Ananiambia ngojea next week John hajatuma pesa. Namwambia na baba ya John, si unamwambia akitumiwa pesa na John anakupatia inatusaidia hapa. Ati hapana, ile mingi ni mimi natumiango na John. Kwa hivyo baba yao hata anaonanga message zenye John ananitumia. Baba ya John anamwambia nimenunua shamba ati huko Naivasha. Sasa nataka kaka kijana wewe unakaitisha na mimi namuitisha.
Sasa anakula baba na mtoto.
Anakula baba na mtoto.
So swali ni mzee anajua huyu ako na mtoto wake ama ajui?
Mzee anajua tena vizuri sana. Juu hata mtoto ukiona masikio utaambiwa.
Ah, sio ya mtoto. Baba John anajua huyu analalanga na John ama ajui?
Sasa si anamdanganya John yako ng'ambo. Si anajua vizuri John yako ng'ambo. Sasa huyu anamwambia anajitawala juu anajua kijana ako nje.
So mzee anatawala huku.
Hayuko Kenya.
Esther, wewe unaona vitu tunafanya unafanya vizuri. Wewe kaa tu hapo, tunakukujia tu. Tunakuuliza maswali penye huko. Wewe unaona unafanya hizi vitu unafanya vizuri Esther? Swali tu. Unafanya vizuri?
Mbona anti ukuje utoboe siri zote?
Mimi usiniite.
Ah ah, mbona unafanya vitu vizuri?
Na nimekujulisha ukienda kotini usinitaje. Hiyo ni kitu nimesema.
Kotini naenda kufanya nini mimi?
Ah ah, wewe tuelezee part of your story.
Wewe umeniua na vibarua tena mwisho unakuja
Wewe ni nini
Mi
kuniletea aibu nyumbani.
kinakutuma ufanye?
nauliza kotini naenda kufanya nini?
Ni wewe unajua.
Mimi sijui John amesema amepeleka watu kwa koti.
Nipeleke kotini na already mimi ni bibi yake.
Ni wewe unajua.
Si amesema amepeleka watu kwa koti.
Tafuta John umuulize, mtafute umuulize mnaenda kotini kufanya nini na msiniingize.
John, mnaenda kwa koti kufanya nini?
Kwa hiyo maneno sijui. Hiyo maneno mi sijui.
Esther, ufanyi poa. Hakuna venye utalala na baba na mtoto at the same time.
Nisi yako kwa kotini nini?
Wewe unangoja kijana
Sijaisimama kotini, kwani nimeiba
Mimi nilikuwa nangojea pesa.
anaenda majuu, wewe unakuja hapa unakaa na nani?
ama nimefanya nini ndio nipelekwe kotini?
Mimi nilikuwa nangojea pesa. Kwani wewe hujui kutafuta pesa?
Mimi sipelekwe kotini na mtu. Na mtu anaishi kula maisha
Wewe hujui kutafuta pesa
Aya, sasa mimba uko nayo ni ya nani?
peke yake.
ya babake.
Na uko tu na proud kusema ni ya babake.
Na si ndio, si ni ya babake.
Si unaona nimeongea ukweli? Sidanganyi.
Huu ulikuwa unakuja kutoa siri hapa.
Mimi siwezi danganya.
Utaona nani atakusaidia sasa.
Siwezi danganya, umenitesa ya kutosha.
Ngoja tuone nani atakusaidia.
Umenitesa ya kutosha.
Aya, anakusaidianga.
Na si nimekujengea, nimekujengea na kuambia hiyo nyumba siwezi kupatia.
Hakuna. Ukiona hiyo simu yangu hata ni vile imesima. Ungeiona hakuna pesa natumanga huyu. Pesa ya mwisho ilikuwa Disemba. Na ni vile nilimwambia mtoto hana nguo, mtoto hana kiatu, na nikamwambia kama mwezi moja, ni mwezi wa 11 mimi nilikuwa mgonjwa.
Auntie, ni lazima utumie pesa. Sina kujanga na kupatia cash.
Kwa hivyo sijaenda kibarua. Hata jirani yangu hapo anaweza kakuambia. Mimi nasukumananga naenda kubeba hata mawe kwa mjengo miaka yangu. Juzi sasa ndio nimeangukia nikapewa hapo kwa mjengo, nilikuwa nimepewa kazi ya kuosha, nikapewa kazi ya kupikia hawa watu. Ndio sasa saa hii unaniona na hii kanguo.
Sikuwahi fikiria, auntie, sikuwahi fikiria siku moja atakuja kuniruka.
Hata nguo aninunuliangi. Hapana.
Unasema sikupatiangi pesa na nakujanga na kupea cash.
Unakataa kusimama na mimi na kama mimi ni mama mzazi.
Na si nakujanga na kupatia cash.
Unangojea mzazi wako atoke kwa shimo umsaidie. Kama unisaidii mimi kama mzazi, kama mimi unisaidii, unagojeanga mzazi wako atoke pale kwa shimo ndio umsaidie.
Auntie,
Wewe unaweza saidia nani ikiwa unisaidii?
auntie, sijui hizi mambo zote. Hizi mambo zote sijui auntie, ni za nini hizi mambo zote ulikuja ukatoa?
Hata mimi sijaijua unatumiwango pesa Esther.
Auntie, sikiza, hizi mambo zote sijui umekuja mtu atoboangi hasira.
Unanidanganyanga ati huyu kijana akikuja ndio tutakaa vizuri.
Huu kijana si ati anaweza kuja kusaidia auntie.
Hapana. Na ninataka hebu shika masikio hivi Esther.
Ni za nini mambo zote umekuja kutoboa auntie surely?
Hebu shika masikio. Mukienda kotini usinieke. Ati msifanye nini? Utafungwa.
Tutafungwa na wewe.
Utaenda Lang'ata.
Tunakuranga na wewe, tutafungwa na wewe. Kwani si tunakuranga na wewe?
Utaenda Lang'ata. Utaenda Lang'ata mama. Wewe hujui Lang'ata?
Mi niende Lang'ata nikiwa na pesa, utabaki peke yako.
Utaenda. Utaenda Lang'ata.
Utaenda peke yako, tunakuranga na wewe.
Unaona hizi makeup? Unaona hizi nguo umevaa hapa? Utaenda kuzivalia huko Lang'ata, acha nikwambie ukweli. Hujaifungwa. Wewe hujaifungwa. Mwanaume anakupea kifua, unakula yote.
Unakosa hata kujibakishia ya kesho.
Ndani nimekwambia anti, mimi si mjinga vile unafikiria. Na sijui ni kwa nini umetoboa siri zote.
Una kakitu Akaunti na kakitu.
Ungenyamaza. Si niko na do anti, na nilikuwa nimekuambia.
Kama ngapi? Kama ngapi? Kama ngapi, Esther?
Unataka nikwambie anti?
Hebu sema kwa masikio.
Siwezi kuambia kama umetoboa.
Sema ndio nikwambie.
Kama umetoboa hizo siri zote, mimi nikuja nikwambie.
Nikienda kotini nitaruka.
Si utaenda waambie John tena.
Nikienda kotini nitaruka.
Utaenda utafute John mwambie niko na do.
Nikienda kotini nitaruka.
Uruke nini? Mimi ndio sitakuruka, siwezi kuambia.
Niambie ni pesa ngapi? Niambie ni pesa ngapi?
Anti, siwezi kuambia.
Una kitu.
Siwezi kuambia.
Siendi hiyo kotini.
Mi unataka kwa hivyo nikwambie niko na milioni 4 kwa banki unikufurahishe.
Una kitu. Ukiniambia ukweli una pesa, nitaruka John.
Hiyo nayo siwezi.
Nitamruka.
Nani? Kama umeniruka hapa juu ya sukari.
Nikienda kotini nitasimama na wewe.
Kwani sukari ni pesa ngapi anti ningekupatia?
Sukari ina shida.
Nimekuambia tu vizuri, ningekupatia sukari.
Sukari ina shida. Ile kitu imenishangaza. Nimeona pesa na macho nikashangaa.
Anti, sasa
Na ninaishi hii nyumba ya mabati, Esther. Tunaishi nyumba ya mabati ukiwa unatumia hiyo pesa yote. Angalau nitafutie hata ka one bedroom. Esther, tunakaa mabati ukiwa na hiyo pesa yote jameni.
Na pesa anafanyianga nini?
Kwani pesa inaenda wapi?
Pesa unafanyianga nini?
Esther, hebu tuambie.
acha nikwambie kitu.
Pesa inaendaga wapi?
Unajua, acha nikwambie shida ya maanti inakuanga hii.
Anti wacha aongee.
Wakati unawasaidia wanakuanga wazuri sana. Wakati uwasaidii hamna marafiki. Na hiyo ni kitu inakuanga na maanti, na hiyo ni kitu inakuanga na wamama, yani mama zetu, unaona? Wakati uko na pesa mko kimoja, wakati pesa zimepunguka hamko kimoja.
Turudi mahali pengine.
So mi niko na property nilikuwa najenga zangu. Sasa mi nikose kujenga nimpelekee pesa yote. Na sasa hiyo after kujenga kumaliza tutakula na yeye. Juu kuna moja nimekuwa nikimjengea juu ya kunilelea mtoto.
Mtoto.
Na tena hiyo yenye nimekuwa na hiyo yenye nimekuwa nikijenga juu ya kumwambia anyamaze na amenyamaza.
Anti wacha aongee amalize. Anyamaze.
Why amekuja kutoa siri zote?
Na ulimlipa.
Mimi halafu na nilikuwa nimemwambia na nimemlipa, nimempatia nini?
Ndio asitoe siri.
Nyumba. Ndio sitoe siri, siwezi mpatia.
Wacha nikuambie ukweli.
Sasa utaenda uchukue mtoto ule
Siwezi. Mtoto sichukui.
kwa huyu.
Atakaa na yeye, sichukui.
Nipeleke wapi? Nipeleke wapi?
Sichukui, utakaa tu na huyo mtoto.
Hebu sikiza na nitakuchapa kofi.
Venye tu umeniruka, nitamaliza tu property zangu.
Nimeona ule kijana anakuchapa, nikaona kama anakosea, hata mi utaona kofi.
Hata alikuwa amekosea vibaya sana.
Hebu sikiza, sikiza usikie kama naongea uongo.
Kwanza hata mimi mwenyewe ndio ndampeleka ndani. Hivyo venye mnasema mnanipeleka.
Ile nyumba ni ya mtu anatumia hiyo pesa, tumeona kwa simu. Unaona mahali tunaishi? Ona hiyo kanyumba. Ona ile kanyumba.
Mnaishi kwa nyumba kama
Hiyo kanyumba ndio naishi. Hapo ndio mtu anatumia hiyo pesa yote, mtoto wake analala pale. Mtoto amezaa.
Nilimwambia akae hapa tufunge hawa watu macho.
Mtoto amezaa.
Unaona, nilimwambia kae hapa tufunge hawa watu macho tumalize
Ulikuwa umeniambia
Okay,
kujenga.
unanijengea.
Si nilikuwa nimekwambia.
nikuulize anti.
Ona auntie, niliona nikimwambia hakuna nyumba itajengeka.
Uliniambia utanionyesha. Uliniambia utanionyesha.
Kwa sababu
Uliniambia
Haya,
mimi najua auntie
utanionyesha, lakini hujanionyesha.
swali
anapenda pesa sana.
Saa hii ndio unataja hiyo maneno juu umejulikana.
nikuulize. Okay, wacha mimi nikuulize. Wacha mimi nikuulize. Hizi pesa zenye sasa unatumiwanga. Niliona kuna siku ulikuwa umetumia 300 ukatumia 250. Hizi pesa wewe unafanyanga nini?
Mimi ni kujenga na jenga.
Unajenga wapi?
Niko na nyumba zangu,
Atuoneshe.
Hiyo ndiyo nyumba
nitakupeleka.
Atuoneshe.
mnajenga na John ama kuna nyumba ingine mnajenga?
Ndiyo tunajenga na John, lakini kuna kando yenye nilikuwa namjengea.
Sasa hiyo asitaje juu hiyo amepoteza.
Sikia, ni mimi
Aseme yake.
Hata si ati amepoteza gari leo mama.
niko na kila kitu. Ni mimi.
Anti, ungeona hiyo gari.
Unaona?
Hebu sikia.
Sikatai nimepoteza gari, lakini sijapoteza nyumba.
Esther, nimekulea unifanye aibu.
Mimi ndio niko na kila kitu ya hiyo nyumba.
Esther, umenilea nikufanye aibu.
Lakini auntie, si nilikuwa nimekujengea nyumba nikutoe kaka kwa nyumba.
Sasa saa hii unge drive, unge drive, ubebe mtoto wako na gari, unibebe na gari.
Unajua ubaya auntie anapenda pesa. Ubaya auntie ni kupenda pesa.
Hiyo ndio ulikuwa unanipromise. Hiyo ndio juu uliniambia kijana anakuja na ukanionyesha gari kwa picha yenye umeonyeshwa. Iko wapi? Iko wapi, Esther? Umepoteza gari, umepoteza nyumba. Sasa hiyo kimzee itakusaidia na nini? Hiyo kigoigoi ako na pesa ya kijana yake.
Ako na pesa. Ako na pesa.
Sasa kijana amejua kweli, atasaidia baba yake tena.
Hata yeye kuna venye tulikuwa tumenini.
Atamsaidia, atamsaidia.
Auntie, lakini umefanya makosa sana kutoboa siri.
Umepoteza. Umepoteza. Umepoteza, acha nikwambie ukweli.
Umefanya sasa auntie, ulikuwa unadhani juu umetoboa siri zote.
Umepoteza, umepoteza.
Ulikuwa unadhani sasa juu umetoboa siri zote.
Umepoteza, umepoteza. Wacha nikwambie ukweli.
Nitaishi maskini tu kama wewe.
Utaishi maskini. Sasa ukunje trouser, uvae raba, utavaa gumboot uende uchukue mawe sasa. Mambo umeharibu. Sasa saa hii uvae gumboot, tuende kwa mjengo. Nikuonesha vile kuna jengangwa. Umeishi kukula vizuri. Umeishi kuvaa mazuri. Sasa manguo zitakusaidia na nini?
Auntie, hata umenichosa, hata siongei na wewe tena.
Sasa hizi manguo utaanza kuuza moja moja.
Umenichosa, umenichosa.
Utaanza kuuza manguo moja moja.
Kazi yako ni kukula na tumbo, kuvaa vizuri. Kukula na tumbo, kuvaa vizuri. Hizo manguo utauza.
Mimi siongei na wewe tena auntie, nimekwambia umenichosha.
Okay, so haya, amuka, amuka tumalizane.
Hata sitaki kusikia story yako sasa.
Haya, uamuzi wako ni upi? Uamuzi wako ni upi?
Atuambie jibu ya mwisho venye ameamua.
Uamuzi wako ni upi?
Mimi nilikuwa nimesema namtoa hapa.
Ah, mimi nimekuuliza uamuzi wako kulingana na hii mambo yamefanyika ni upi?
Umesema utanitoa, acha kuambia ulikuwa umesema utanitoa.
Uamuzi wako ni upi? Uamuzi wako ni upi? Eh?
Hakuna mahali naenda.
Hakuna mahali unaenda.
Mi bado niko na John.
Unabaki bado uko na John. Haya basi, fanya hivi.
Mi bado natafuta John.
Haya, wacha nimpigie simu nione anasema aje. From there umfuate, sawa?
Bado mi napenda John.
Wewe unapenda, hatukatai wewe unapenda John.
Si hata nilikuwa nimekwambia tu bado tu tutakuja tu na nitamtafuta.
Wacha nione uamuzi wa John ni mgani.
Sikatai.
Nilikuwa nimekwambia nitamtafuta tu na akakuja.
Wacha nione uamuzi wa John ni mgani.
Unapenda John lakini bahatisha tu.
Wacha nione uamuzi wa John ni mgani. Yaani wasichana siku hizi mko aje? Anti nyinyi mlikuwa mnaishi hivyo?
Ai, hata sijaiona maneno kama hii.
Nyinyi hamkuanga wakora.
Sijaiona. Hapana, tujai siku yetu hakukuwa maneno kama hii unaona.
Hata hamkuanga na simu.
Hapana, hapana tu.
Mlikuwa mnaandika kwa makonge, barua na makonge.
Ni barua. Barua na kutumia.
Haezi zika simu yako.
Ukinikosea na kutumia.
Na ingekuwa ni yangu napiga angechukua.
Mtu akikuja pale unarusha vumbi, si ndio?
Eh.
Sasa
Sasa tumebaki maskini, nyumba ni hii, nyumba imeenda, gari imeenda, mtoto sasa anaingiza shule, ataingisha na nini?
haya, John ashiki simu.
Na mimi si nisiachiwe mtoto kitu ya kwanza.
Fanya hivi. Najua atanipigia. Fanya hivi, fanya hivi. Mfuate, enda. Mfuate, fuata John. Sawa?
Enda mtafute.
Enda uende utafute John.
Kama ulikuwa nadhani nitakuwa maskini.
Bas, enda tu fuata John.
Enda mtafute.
Sawa?
Enda mtafute.
Enda ufuate John. Najua tu mtanitafuta.
Enda mtafute.
Eh, najua mtanitafuta.
Eh.
Anti kumbe kuna
Wacha mi niishi kukaa mabati. Wacha mi niishi kukaa mabati, umepoteza. Na hapa kwangu uchukue mtoto na manguo. Na kama si hivyo naenda kwa chief. Utanisumbua.
Oh, pia unataka kumshtaki?
Nitamshtaki juu anasema ataniachia mtoto na mimi sina nguvu ingine nimebakisha.
Ni kumshtaki tu.
Sina nguvu ingine.
Wewe uko na mzee?
Ni alikufa, sina mzee kwa saa hii. Mzee wangu alikufa.
Pole auntie. So auntie tunaweza ongea na wewe kidogo?
Eh, mzee wangu alipata accident. Niambie kama utaniambia kitu itanisaidia.
Ah, mimi nataka tuongee na wewe kidogo without noise.
Ehe. Ehe.
Mambo tu yenye imetulia bila kelele. Na after this nataka tuongee na mimi nimesema thank you.
Nitakusikia.
Auntie amelipuka. Na mimi nilikuwa nataka kufanya session tuongee na yeye kidogo tuone hii mambo yalianza lini na yeye mwenyewe kama auntie ako na mpango mgani na atuelezee mambo yalikuwa namna gani. Maybe auntie, kama uko na kitu ya kuongea kwa kamera unaweza ongea namna gani? Kama tu uko na kitu uongee tu hapa.
Sasa mimi kenye naweza sema, Esther msichana wangu amepoteza. Nimemlea tu vizuri,
Usikuje kwa kamera, simama huko nyuma.
nimemsomesha, nimetumia nguvu zangu zote, lakini gari imeenda, nyumba imeenda, tumebaki maskini. Sasa ile kitu mi naweza taka kuwaambia, msikuwe kama Esther wangu. Wasichana wenye mko shule, mmeangukia, mnapata mtu wa kuwasaidia, msikae kama Esther. Esther amepoteza gari, amepoteza nyumba, amebaki kuwa maskini. Sasa tunaanza kujenga, ataenda mjei sasa.
Mnaanza kujenga. Okay, my people, nimesema thank you whichever time you've been watching 8 Kituo Smart KE TV. Wacha tuweze kukaa na mama tuweze kupiga story kidogo kama wana Kituo Smart KE TV. Tuweze kumuuliza hii maswali. Mbona mama ameliwasha tu mara ya mwisho mwisho? After tumesanitize simu tukajua ukweli. Mama naye akaamua akaliwasha. Najua tukimuuliza kuna mengi yenye anaweza kutuongelesha. Mimi nimesema thank you manze. Na tupatane next time. Bye bye.